Heshima na taazima, naomba nimlete
Hakuna Mungu kama wewe Yawe, unaweza.
CCM oye! Mheshimiwa Diwani unayesubiri kuapishwa, ndugu zangu, Chama cha Mapinduzi hatuna bla bla. Mwambie mwenzako, Chama cha Mapinduzi hatuna bla bla. Ndio chama pekee kinakaa, kinatafakari, kinaweka vichwa vya kutosha, tunatengeneza kitu kinaitwa ilani ya Chama cha Mapinduzi ya uchaguzi. Na hii niliyoishika ni ilani ya Chama cha Mapinduzi ya uchaguzi 2025-30 ambao wabunge na Mheshimiwa Rais tulishamkabidhi Dodoma, wanaenda kusimamia na kutekeleza haya yaliyoelekezwa na Chama cha Mapinduzi. Naomba sasa kwa heshima na taazima nimkabidhi Elias. Mheshimiwa Diwani, pokea ilani hii kwa mamlaka nilopewa kama mwenyekiti wa chama na msimamizi mkuu wa ilani ya Chama cha Mapinduzi kwenye wilaya yetu ya Arumeru. Uende ukahudumie wananchi, ukawasikilize wananchi, ukatekeleze ya Chama cha Mapinduzi. CCM oye! Nani kama diwani? Ndugu zangu, huyu ni mheshimiwa diwani anayesubiri kuapishwa. Mheshimiwa, karibu sana, ongea na wananchi wako.
Dr. Lembulung juu, diwani wetu ambaye ni mimi Elias juu, Mheshimiwa mwenyekiti wetu wa wilaya, itifaki imezingatiwa. Karibu sana Kiranyi, tuko vizuri. Kiranyi tumejipanga kwa ajili ya uchaguzi na kwa ajili ya kuwapokea nyewe viongozi. Awali yote nipende kumshukuru Mungu mwingi wa rehema ambaye ametupa kuweza kukutana siku ya leo tukiwa na afya njema kwa ajili ya uzinduzi wa kampeni yetu uchaguzi wa tarehe 29 Oktoba 2025. Mheshimiwa Wana Kiranyi, kwanza niwashukuru sana kwa kura nyingi ambapo mmeweza kunipa kwa ajili ya kupeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi kama diwani mteule kata ya Kiranyi. Nawashukuru sana. Mungu awabariki sana kwa kuniamini na kuona kwamba tunaweza kutembea pamoja na kuvuka kwa ajili ya masuala mbalimbali na changamoto zetu tulizonazo kata ya Kiranyi, tukiwa tunashirikiana pamoja, na naamini tutakwenda na tutaweza kuvuka pamoja. Labda nianza tu kusema kwamba ilani tunaendelea kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Chama chetu ni chama kubwa, chama makini. Rais wetu ni rais safi, amefanya mengi na tunajionea. Mimi ni mwana Kiranyi ambaye mnanifahamu vizuri utendaji wangu, kwa sababu hata kabla ya kugombea nafasi hii tumekuwa tukishirikiana katika mambo mengi ya maendeleo ambayo nyewe wenyewe ni mashahidi, mmekuwa mkiona kwamba tunashirikiana na kuhamasishana kwa ajili ya masuala ya maendeleo. Mnafahamu mengi, sitaki kuyataja, lakini mfano mmoja wa barabara pale Pink Farm pale ambapo ilikuwa ni changamoto, tumeshirikiana na serikali yetu ya mtaa, kitongoji, lakini na watu wengine tumeweza kushirikiana, tumetatua changamoto ya barabara pale ambapo ilikuwa haipitiki kwa muda mrefu, lakini kwa ushirikiano na kwa mimi kuwa ni mpenda maendeleo na mpenda watu, kwa kweli tumeweza kushirikiana na kuweza kutekeleza hayo na mambo mengine mengi. Tukiangalia upande wa shule ya sekondari, tuna changamoto ya shule ya sekondari, ni kweli sote tunajua, lakini changamoto hiyo kwa kweli katika kipindi hiki cha miaka 5 ninaamini kwa sababu tuna changamoto nyingi, ila tutakwenda kimoja baada ya kingine. Tutakwenda moja baada ya kingine. Tuna changamoto ya shule ya sekondari, tutaungana pamoja na serikali yetu na halmashauri na viongozi wote kwa ujumla tutafuta majawabu ya changamoto hizo ili kuweza kuzitatua Changamoto moja baada ya ingine. Lakini pia serikali imeendelea kukarabati madarasa shule za msingi, imeendelea pia kutoa elimu bure. Serikali yetu ya Daktari Samia Suluhu Hassan ni serikali nzuri sana ambayo inawapenda watu wake wote, nyewe ni mashahidi, na imeendelea kutekeleza na kutatua kero mbalimbali. Kuna changamoto ya maji. Tuna changamoto ya maji Kiranyi, ingawaje ni maeneo machache. Lakini hata hayo, kabla sijagombea nafasi hii, nimesukumwa na uchungu wa mambo mengi ili kwamba Kiranyi tunaweza tukiwa tunashirikiana pamoja na kuweza kuwakilisha mambo mbalimbali, changamoto zetu kwenye vikao vya halmashauri kwa ajili ya kuweza kupata majawabu. Kuna changamoto ya maji kitongoji cha Kio cha Swandeti na hata Kiranyi baadhi ya maeneo, lakini naamini kwa serikali yetu ya Chama cha Mapinduzi, serikali sikivu inayopenda watu wake, tukiungana pamoja hizo changamoto zote ni tutazitatua. Mimi nikiwa kiongozi wenu ambaye nitawakilisha na kusimamia masuala hayo mbalimbali na kwenye uongozi wa halmashauri, mwenyekiti wa halmashauri, tutabanana kwenye vikao mpaka tuone kwamba tunatatuaje changamoto za Kiranyi, kwa sababu Kiranyi ni kata ambayo yuko mjini, haipaswi kuwa na changamoto hizo, lakini tutazitatua taratibu, lakini tutafikia malengo na kuweza kupata maendeleo, tuweza kupata maendeleo. Swala la barabara, miundombinu imeendelea kuona kwamba imeendelea kuimarishwa sana sana, na kwa kweli tunamshukuru sana rais wetu kwa kuwekeza barabara hii ya Silent Kiranyi, ya Silent Freedom. Ilikuwa ni barabara ambayo kwa kweli kwa kipindi kirefu ilikuwa haijaweza kutengenezwa kwa kiwango sasa ilivyo sasa hivi. Serikali yetu imeweza kutekeleza na kuweza kuweka zege katika maeneo hayo na kuweza kujenga mitaro na kuweza barabara kuchongwa kwa kiwango cha changarawe. Kwa kweli kazi nzuri imefanyika na sisi wote ni mashahidi tunaona. Tuendelee kumwamini mama yetu Samia Suluhu Hassan, kumpa kura nyingi sana kwenye uchaguzi huu wa mwaka 2025 ili aweze kutekeleza na kumalizia maeneo yaliyobaki. Tutaendeleza yale yote ambayo amekuwa akifanya na serikali yetu ya Chama cha Mapinduzi. Upande wa mazingira pia kuna changamoto ya uchafu wa mazingira. Tutatatua changamoto hizo pia kushirikiana na mamlaka husika pia na zile kampuni zinazohusika kutoondoa taka katika maeneo yetu, ili tuone ni namna gani bora ambayo tutaweza kushirikiana ili kuona changamoto za taka ambazo zinakuwa changamoto pia kwenye maeneo yetu tunazitatua. Kuna changamoto pia ya vijana, ajira kwa vijana. Kuna mikopo kutoka halmashauri. Mikopo hiyo tutafuatilia na kuisimamia kuhakikisha kwamba tunaunda vikundi vya vijana vijana wa kina mama na walemavu, kwamba mikopo inaweza kuwasaidia kujikwamua kimaisha, na kwa kweli tutatekeleza hayo. Kwa sababu ya muda, ninaomba kura zote kwa Mheshimiwa Rais, kura zote kwa Mheshimiwa mbunge wetu, kura zote kwa mimi diwani wenu wa Kiranyi, zote ili ninaomba kura zenu zote. Oktoba.
CCM oye! Mnampa? Nyosheni mikono mnaimpa kura zote. Kiranyi oye! Mmemsikia cheche zake? Kidumu Chama cha Mapinduzi! Mheshimiwa diwani unayesubiri kuapishwa, naomba ukapumzike sasa. Kura zote zimekuja kwako na zinakuja kwako. Wamesema wataenda nyumba kwa nyumba, mguu kwa mguu, kitanda kwa kitanda, shuka kwa shuka na pumzi kwa pumzi. CCM oye! Baada ya kusema hayo, nimlete, nimlete nisimlete, nimlete nisimlete.
Waandishi wa habari, leo tumefanya uzinduzi kwenye kata yetu ya Kiranyi, na uzinduzi umekwenda vizuri, na katika swala la vipaumbele ambayo tumejipanga katika kata yetu ya Kiranyi, kuna swala la elimu. Elimu kwa maana ya kwamba tuna changamoto ya shule ya sekondari. Katika swala la upande wa shule ya sekondari tumejipanga kutafuta eneo, kushirikiana pamoja na serikali na wananchi na viongozi wote kwa ujumla kwa ajili ya kupata eneo la sekondari kwa ajili ya Pata shule ya sekondari pindi itakapoapishwa na kuingia kwenye uongozi, mimi kama diwani wa kata ya Kiranyi. Kuna swala la maji na changamoto ya maji pia kwenye kata yetu. Serikali ya Chama cha Mapinduzi imeendelea kuimarisha miundombinu na upatikanaji wa maji, lakini tutaendeleza pia katika maeneo machache yaliyobaki ili kuhakikisha kwamba tunapata maji safi na salama, kwa sababu kuna mradi mkubwa wa serikali ya Chama cha Mapinduzi kupitia rais wetu Rais Samia Suluhu Hassan, mradi ambao uko kitongoji kijiji cha Kimnyak. Mradi huo unaendelea na kuna mabomba pia ambayo mradi unaendelea kwa ajili ya kuja katika eneo la kitongoji cha Swandeti ambayo ndio kuna changamoto pia kubwa ya maji, lakini pia maeneo mengine kwa ujumla wake kwenye kata ya Kiranyi. Kwa hiyo tumejipanga na hayo kwa ajili ya kutekeleza kwamba mimi kama diwani nitawakilisha wananchi wangu vizuri kwenye vikao vya halmashauri na kupeleka changamoto mbalimbali tulizonazo kwenye kata yetu ya Kiranyi, kuhakikisha kwamba tunatatua kero ya maji, kwamba tunahakikisha kila mwananchi atapata maji safi na salama ndani kwake, kwamba tunahakikisha kwamba tunamuunganishia maji ndani kwake kwa kushirikiana na serikali yetu ya Chama cha Mapinduzi. Kuna changamoto pia ya barabara, kazi nyingi zimefanyika kwa serikali yetu sikivu inayoongozwa na Samia Suluhu Hassan kwenye eneo la barabara. Barabara yetu ya Silent Freedom imeendelea kuimarishwa na kutengenezwa katika kiwango cha changarawe na maeneo mengine kutengenezwa mitaro. Utaendeleza kufika mtaro uweze kufika mpaka Freedom, lakini vile vile kuweza kutatua changamoto ya barabara, kuhakikisha kwamba barabara zinaendelea kuwa safi wakati wote na zinapitika. Pia changamoto hiyo tutawakilisha katika maeneo husika na kuweza kuhakikisha kwamba tunatatua hizo changamoto. Nimejipanga pia kuwakilisha wananchi wangu katika kutatua changamoto pia za mazingira, usafi wa yani mazingira pamoja na usafi, kwamba maeneo yetu yawe masafi kila wakati, usafi wa mazingira, kwamba mazingira yetu yanakuwa masafi kila wakati. Tutasimamia kampuni hizo zinazohusika na ukusanyaji wa taka katika maeneo yetu ili kuhakikisha kwamba wanafanya kazi ipasavyo, pia kwa weledi mkubwa, lakini vile vile wananchi nao kuhakikisha kwamba wanashirikiana na zile kampuni kuhakikisha kwamba pia wanashirikiana kwa ajili ya kuchangia katika kulipa taka, ili kwa ajili pia kuhakikisha kwamba zile kampuni zinafanya kazi vizuri, kuhakikisha maeneo yetu yanakuwa masafi kila wakati na kuondoa changamoto pia za uchafuzi wa mazingira kwenye maeneo yetu. Lakini pia tuna changamoto pia ya migogoro ya ardhi, migogoro mbalimbali. Kwa hiyo changamoto hizo pia nimejipanga pamoja na viongozi wenzangu na wananchi kwa ujumla kushirikiana kutatua kero hizo za migogoro mbalimbali ya ardhi. Hayo pamoja na mengine mengi, changamoto tunazo nyingi, lakini kwa hayo machache na mengine mengi tutaendelea kushirikiana ili kuhakikisha kwamba tunatatua. Mimi ni diwani ambaye ni mpenda maendeleo. Wananchi wangu wa Kiranyi wanatambua hilo, wananifahamu, ndio maana pia wamenipa kura nyingi kwenye kura za maoni, kuamini kwamba nitawakilisha vyema ili kuhakikisha kwamba tunapata maendeleo kwenye maeneo yetu na kata yetu kwa ujumla. Asante sana, asanteni sana kwa kunisikiliza.